Mpendwa wa MuPhilip Media, tukiwa mwishoni kabisa kingoni, tunalo jambo moja, tunahimizwa sana kufanya kazi katika maisha yetu, tunahimizwa sana kufanya kazi, lakini niko hapa na mzee wangu, mzee Kimiti. Kuna ule msemo unasema chezea pesa usichezee kazi. Kwenye maisha yako huo msemo unakumbuka nini ukisikia huo msemo?
Mimi namkumbuka kwa babangu mzazi.
Ehe.
Babangu mzazi alikuwa dereva wakati wa ukoloni.
Ndio. Ehe.
Alikuwa dereva wakati wa ukoloni, anaendesha ma DC wazungu. Alianzia kazi kule Masasi. Akatoka Masasi, akaja Tabora, akaja Sumbawanga.
Na alikuwa anaendesha
Land Rover ya serikali, ya ma DC.
ya serikali. Alikuwa dereva wa serikali. Ndio.
Alikuwa dereva wa DC kabisa. Lakini alikuwa ni askari zamani. Walitumia watu wenye discipline ya askari. Sawa. Sasa kitu kimoja alikuwa ananiambia, mwanangu, mimi sina cha kukupa, nitakupa elimu. Usome. Hiyo kabisa. Wanangu sina cha kuwapa, mimi dereva tu. Lakini nitawapa elimu kwa sababu hata DC, ma DC wangu wananiambia kila wakati, hakikisha Petro, somesha watoto wako. Maana siku ya kuja kupata uhuru wenu, watoto hao ndio watachukua nafasi zetu.
Za viongozi.
Viongozi unaona? Wanawake walijua wale wamepita njia. Na kweli sikufichi, mwaka 1954 baba yangu ananiambia nimeitwa na gavana anaitwa Sir Edward Twining.
Au tumewasoma sana kwenye vitabu.
Sana. Sir Edward Twining alikuwa ndio gavana wetu wakati wa koloni. Kuna nini? Asema nakwenda kupata nishani. Umefanya nini baba? Anasema sijui, wacha nikaone. Amekwenda amerudi na nishani ile ambayo nilikuonyesha.
Ile ambayo umenionyesha kwenye kitabu, ndio.
Sawa. Kwa dereva aliyetukuka kwa nidhamu ya hali ya juu, aliyependa kazi yake, aliyeheshimu kazi yake, anahudumia kazi yake, na aliipenda gari yake kama mtoto wake. Nikasema baba, hii wamekupa shilingi ngapi? Nasikia walimpa shilingi 1000. Lakini siku hizo mwaka 54 kabla uhuru,
1000 ya siku hizo. Mwaka 54 ni hela nyingi sana.
nyingi sana, unajenga nyumba kubwa sana. Yani kwambia huko 54
Kapewa 1000 mwaka 54.
Kwani mshahara ilikuwa shilingi ngapi?
Kwa hiyo ndio akaja kukuhubiria kwamba chezea pesa yako.
Ndiye akasema, mwanangu, nakuasa, ukianza kazi mahali popote, kitu cha kwanza kumbuka, kwanza kumtanguliza Mungu katika jambo lako. Ukiingia hata kazini, muombe Mungu kwanza, maana ndiye anatuweka. Lakini la pili, ukipata kazi, heshimu kazi uliyopata, ndiye inakupa mshahara. Mshahara unaweza kuchezea vyovyote unavyotaka, lakini kazi ukichezea utakosa mshahara. Ndio maana kanipa ile formula ya kwamba chezea mshahara wako, usichezee kazi. Ukijenga hiyo utafanikiwa maishani kwako. Unaona? Kazi tumeheshimu, ndio maana tuko mpaka leo. Kazi tumeheshimu, ndio maana marais wote wamekuwa kila wakati wananiteua.
Ndio.
Mpaka nikafika mahali ya mwisho, huyu huyu rais alikuwa ameniomba niendelee na kazi ya mwenyekiti wa NARCO wa ranchi, Rais Samia mwenyewe.
Ndio. Samia Suluhu Hassan.
Akasema hapana, naona wacha nipumzike na umri wangu. Hebu ndio sema ningekuwa mtu mwenye tamaa kufanya fanya ningekuwa mpaka saizi nina kazi na umri wangu. Maana walikuwa naamini hata pamoja na umri wangu mkubwa bado naweza kuchangia kitu fulani katika maendeleo. So akasema misingi aliyotuachia baba yetu kwa kweli imetusaidia sisi tufike hapa tulipo. Na hiyo hiyo ndio inamsaidia hata binti yangu ambayo yuko Uingereza.
Yuko Uingereza.
Yaani wanamsifu.
Una watoto wangapi mpaka sasa?
Ninao watoto wanne.
4.
Wavulana watatu, msichana mmoja.
Ndio. Kwa hiyo msichana ndo huyo pekee yuko Uingereza.
Peke yake. Peke yake.
Na hao wa kiume wako hai wote.
Wote wako hai. Ndio mmoja huyo ambaye nakaa naye hapa.
Ambaye nimemuona hapa, ndio.
Alikuwa Uingereza, lakini walikubaliana mmoja wao arudi hapa nyumbani. Na akasema wacha mimi nirudi tukasaidiana na baba huko. Kwa Sababu huwezi kumwacha baba peke yake.
Na kwa umri saizi ulionao ni kweli kabisa.
Kama umri wake unataka hata kwenda hospitali, we gari unayo, lakini lazima uchague.
Nani wakupeleka?
Tunaona kwa mdogo huwezi kuamini.
Ndio. Naam, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, tunamwombea heri kabisa baba yetu, mzee wetu Paul Kimiti, aendelee kuwa na afya njema na Mungu aendelee kumbariki daima.